Yesu Kristo, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako Bwana. Asante kutukirimia neema ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Tunakushukuru Mungu mwaminifu kwa sababu ya nguvu zako ambazo zimetuzingira usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika, kwa kuwa tunalinda kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Nasi tunakutukuza Mungu mwaminifu kwa namna ya kipekee kwa jinsi ambavyo umeweza kutufadhili na kutukirimia neema ya uzima wako tena katika siku hii ya leo. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu kwa ajili ya rehema zako nyingi zinazotenda kazi juu yetu. Utukuzwe Mungu, wewe ufanyie mambo makubwa ya ajabu kuliko yote tuyaombayo, kwa kadiri ya neema ya nguvu yako ambayo inatenda kazi juu yetu. Asante Baba kwa neema hii. Tusamehe watoto wako jinsi tulivyowaza kunena na kutenda kinyume na mapenzi yako. Na Baba, ninaomba utuoshe na kutusafisha kwa damu yako takatifu kwenye roho, nafsi na katika miili yetu. Majira haya na wakati huu, Mungu wetu, tunatamani kwenda kusikia neno lako la uzima. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatuhudumie. Tuhudumie Bwana kwa kutufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Tufunulie akili zetu Baba. Neno lako linasema tunaangamia kwa sababu ya kukosa kuyajua maandiko wala uweza wako. Na mimi ninaomba Roho Mtakatifu ukatufunulie fahamu zetu ukaweze kuyaelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na neema yako Mungu ikawe juu yetu. Tuhudumie sasa sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amen. Mpendwa mwana Mungu, ninapenda kumshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametukirimia neema ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo ili tukaweze kutafuta uso wake. Siku ya kesho, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, huwa ni siku tatu ambazo huwa tunapenda sana kujidhabihu kwa maombi ya kufunga. Ni siku tatu ambazo huwa tunapenda kuzitumia kumlingana Bwana kwa maombi ya kufunga ya weekend. Tunapenda kuyaita maombi ya kinabii ya weekend. Na Mungu amekuwa mwaminifu sana kutuhudumia kupitia kwenye maombi haya, na mimi ningependa kutumia nafasi hii kukualika wewe ambaye unaweza ukapata neema ya nafasi, tukaweza kujidhabihu pamoja kutafuta uso wa Mungu kupitia kwenye maombi haya. Karibu kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo inaweza ikakusaidia kama unaweza ukafunga nasi aidha kwa siku zote tatu, siku mbili au siku moja. Kwa kadiri ya neema ya Mungu, hebu Mungu aweze kukuwezesha katika jina la Yesu. Siku ya leo ni siku nyingine ambayo siku ya jana nilikuwa nikikufundisha. Tumekuwa tukijifunza pamoja kile ambacho Yesu anatamani kukiona kwenye kanisa lake la leo, kanisa lake la siku za mwisho. Anatamani kutuona namna ambavyo tunaweza tukajitoa kuhubiri Injili, na anasema kwa kufanya hivyo nyota zetu zitang'aa milele. Nikasema jana, si swala tu la nyota zetu kung'aa milele, lakini niliweka msingi nikasema anga hili lina nafasi ya kutosha ambapo tunaweza nyota zetu zikang'aa na wala zisigongane. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mtumikie Mungu, unayo nafasi nyota yako kung'aa. Anga ni kubwa sana, anga ni kubwa. Kwenye Luka sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 9, Yesu alijumuisha kwa habari ya maanga akasema, mavuno ni mengi sana, lakini watendakazi ni wachache. Ombeni kwamba Bwana wa mavuno alete watendakazi kwenye shamba lake. Anga ni kubwa, mpendwa mwana wa Mungu, kila mmoja nyota yake inaweza ikang'ara, wala hakuna ulazima wa kugongana na nyota nyenzie. Kila mmoja anaweza kang'ara.
akisimama kwenye nafasi yake, kila mmoja anaweza kang'ara. Itumie nafasi yako vizuri uweze kung'ara katika utumishi ambao Mungu amekuitia. Nikasema si hivyo tu, kuna thawabu nyingi, kuna thawabu maalum zimeandikwa kwenye Biblia tukijitoa kufanya kazi kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya Kristo. Nikazungumza thawabu 4 siku ya jana, na nikakwambia bado zingine kadhaa ninaweza nikazimalizia leo kama nitapata neema ya kuzimalizia, na nitaendelea pale ambapo tulikomea jana. Thawabu ya tano ambayo tunaweza tukaipata kwa sababu ya kuhubiri Injili ya Yesu Kristo na kujitoa kabisa kumtumikia Mungu ni kwamba kila mtu atapewa jiwe jeupe. Kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 17 anasema, yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Pendwa mwana Mungu, unaweza ukajiuliza hili jiwe jeupe ni nini? Hili jiwe jeupe ni kwa ajili ya nini sasa kwangu? Kwa mara nyingine unaweza ukafikiri, na hivi ni vitu ambavyo tunaweza tukavifikiria kibinadamu. Mungu ametupa utashi wa kufikiri, lakini tunaweza tukafikiri kibinadamu tusiweze kujua maana ya jiwe hili jeupe, lakini ninajua tukifika mbinguni tutajua thamani ya hili jiwe jeupe tutakalopewa na Bwana Yesu. Ninaweza nikafikiri na ninaweza nikatabasamu kwa namna ambavyo jiwe hili jeupe litakavyokuwa. Lakini pamoja na hayo yote, hili jiwe jeupe hapa ardhini ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili hapa duniani, kwa ajili ya nini? Lakini ninaweza nikakueleza kwamba kila mtu atakayeshinda atapewa jiwe jeupe. Usinionee wivu nikiwa na jiwe jeupe halafu wewe huna. Inawezekana labda kwa namna ambavyo tutakuwa tumepishana katika utumishi, kila mmoja anaweza akajua namna ambavyo Mungu anaweza kumsaidia katika kumtumikia na kupata thawabu. Lakini Biblia inazungumza thawabu ya sita, thawabu ya sita ambayo tutaipata tukifanya kazi ya Mungu siku ile tukifika mbinguni. Biblia inazungumza thawabu ya sita kwamba tutapewa mamlaka juu ya mataifa. Ufunuo 2:26 anasema, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Pendwa mwana wa Mungu, ninapenda kutangaza kwa furaha kabisa kwamba mamlaka juu ya mataifa watapewa wale ambao watafanya kazi kwa ajili ya Bwana. Nadhani unaweza ukanielewa kwamba kama kuna watu wanapenda mamlaka ni wanasiasa. Wanapenda mamlaka. Wanasiasa ukiwafuatilia vizuri unaweza ukaona namna ambavyo wanapenda mamlaka. Lakini wewe ambaye unaweza ukawa unamtumikia Mungu usiweze kulijua hili. Lakini ninataka uelewe kwamba tutapewa mamlaka dhidi ya mataifa. Utaketi kwenye kiti cha hukumu kuwahukumu mataifa. Ni vizuri sana ukalielewa hili kwamba haya ni mamlaka ambayo watakatifu watapewa dhidi ya mataifa kuweza kuhukumu, kuweza kuhukumu. Kwa hiyo sio swala tu la kuleta roho kwa Kristo. Roho zilizopotea tunapozileta kwa Kristo, maana yake unayo nafasi ya kupewa mamlaka juu ya mataifa. Unaelewa mamlaka yana neema yake. Mamlaka yana neema yake. Mtu mwenye mamlaka anaweza kufanya lolote wakati wowote. Kwa maana kuna watu wengine wana misuse mamlaka, wanatumia mamlaka vibaya, wanatumia mamlaka vibaya kabisa. Zaidi ya yote, thawabu ya saba ambayo tunaweza tukaipata, ambayo Biblia inazungumza kwamba ukimtumikia Yesu kwa uaminifu tutapewa nyota ya asubuhi. Nyota ya asubuhi. Kwenye Ufunuo Yohana hii sura ya 20 na sura ya pili mstari wa 26 mpaka 28 anasema, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Huyu ni Yesu. Anasema nami nitampa ile nyota ya asubuhi, nitampa ile nyota ya asubuhi. Pendo mwana wa Mungu, nyota ya asubuhi ni moja ya thawabu ambayo tutaweza kuielewa vizuri mbinguni. Hapa duniani kwa akili zetu hizi tunaweza tushindwe kabisa vizuri kuweza kuielewa, lakini nyota hii ya asubuhi itafanya nini kwa ajili yako? Hakuna mtu anayejua, lakini ninajua tukifika mbinguni, ninajua hili jambo Yesu ataliweka wazi juu yetu, na mimi ninaitamani hiyo nyota ya asubuhi niweze kupewa juu yangu. Lakini thawabu ya nane ambayo Yesu anasema tutaipata tutakapokuwa tumetumika vizuri hapa duniani, katika kwa utukufu wake, tutavalishwa mavazi meupe, tutavalishwa mavazi meupe. Ufunuo 3 mstari wa 5 anasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Iko thawabu nyingine ambayo, mpendwa mwana wa Mungu, tutavikwa mavazi meupe. Haya ni mavazi maalum ambayo yatatolewa kwa ajili ya watu maalum walioshinda katika huduma, walioshinda katika kazi ya injili hapa duniani, walioshinda kwa habari ya utumishi ambao Mungu atawavika. Kwenye maisha ya hapa duniani, tunapofanya masomo maalum huwa tunavikwa mavazi maalum. Nafikiri kama siku hizi, desturi ya siku hizi, hata watoto wa kindergarten wakimaliza chekechea, unaona wanavalishwa, wana graduate, wanahitimu, wanapewa mavazi maalum. Wanafunzi wanapomaliza darasa la 7, kidato cha 4, kidato cha 6, chuo kikuu, wanavikwa mavazi maalum kiasi kwamba hata baadhi ya sherehe usipokuwa na vazi maalum haihesabiki kwamba unastahili kuwa mgeni wa heshima kwenye sherehe hiyo. Ukienda kwenye vyuo alafu mgeni rasmi amealikwa pale kwa ajili ya kuruhusu digrii fulani zitolewe kwa ajili ya wanafunzi ambao walikuwa wanasoma, huyo mgeni rasmi lazima naye awe amesoma na ana vazi maalum la kitaaluma ambalo atavaa ili pia aweze kuwakabidhi digrii wengine ambao siku hiyo watakuwa wanapewa digrii. Kuna vazi maalum wanavaa hawa watu, na wale ambao wana graduate, wanaohitimu siku hiyo wanavalishwa vazi maalum. Vazi hili maalum ni ishara ya kwamba wamefanikiwa kumaliza chuo, kumaliza shule, wamefanikiwa. Ni ishara ya mafanikio, ni ishara ya kukuzwa katika elimu ya dunia hii. Ni ishara kwamba huyu amefanikiwa, amefanikiwa kusoma chuo na sasa anastahili kupewa mafanikio haya. Anavaa vazi maalum, kama ni digrii ya kwanza, kama ni digrii ya pili, mavazi haya yanakuwa ni ishara ya mafanikio kwamba huyu amefanikiwa kumaliza la 7, amefanikiwa kumaliza form 4, amefanikiwa kumaliza form 6, amefanikiwa kumaliza digrii ya kwanza, amefanikiwa kumaliza digrii ya pili, amefanikiwa kumaliza PhD. Anavalishwa vazi maalumu kama ishara ya mafanikio. Ndivyo ambavyo pia na sisi tutakapofika kule mbinguni, tukishinda hapa duniani, tukishinda kwa habari ya kazi ya Injili, tukiwa tumeifanya kwa uaminifu, Yesu anasema yeye atakayeshinda kwa habari ya kazi ya Injili hapa duniani atavalishwa vazi maalum jeupe, vazi maalum jeupe kama ishara ya kufanikiwa kushinda kwa habari ya kazi ngumu aliyoifanya hapa duniani. Mpendwa mwana wa Mungu, tufanye kazi, tutavishwa vazi maalumu mbinguni kama ishara ya kwamba sisi tumeshinda, kwamba sisi tumefanikiwa. Ninalitamani vazi hilo, na mimi ninakuombea neema, na wewe ulitamani vazi hilo.
Ulitamani vazi hilo mpendwa? Mimi ninaamini kwamba si kila mtu atapewa vazi hilo isipokuwa yeye aliyeshinda. Kwa hiyo endelea kufanya kazi ya kuleta roho zilizopotea kwa Kristo, maana utavalishwa vazi jeupe, utavalishwa vazi jeupe siku hiyo. Lakini thawabu ya tisa ambayo Biblia inasema kwenye sura hii ya 3 ya Ufunuo mstari wa 3, Yesu anasema kwamba yeyote atakayeshinda, Yesu atalikiri jina lake mbele za Baba yetu wa mbinguni na mbele za malaika. Sijawahi, kama ulishawahi kuhudhuria kwenye hafla yoyote ambayo kiongozi fulani mkuu amehudhuria, yamkini tuchukulie rais au makamu wa rais au waziri mkuu amekusanyika kwenye hafla fulani, na katika hafla hiyo, katika kuendelea na majukumu yake ya hafla ile, yamkini mheshimiwa rais akasema, akataja jina la mtu miongoni mwa watu waliohudhuria pale, akasema ninamuona fulani, huyu nimekuwa na mahusiano naye hivi na hivi. Unafikiri huwa kuna furaha iliyoje katikati ya yule mtu kwenye lile kusanyiko? Ninasadiki huwa ni furaha kubwa sana, ni furaha kubwa sana. Mara kadhaa tumeona, niliona nafikiri kipindi fulani, nafikiri kwa ni mwezi wa kwanza au mwezi wa 12, niliona Rais Ruto ameenda sehemu fulani, rais wa Kenya ameenda sehemu fulani, akawa amekutana na mwalimu wake ambaye alimfundisha, sikumbuki alimfundisha grade gani, lakini alikutana naye na akamsalimia kwa bashasha na kumtambulisha katika jumuiya ya watu ambayo alikuwa naye. Biblia inasema tukishinda kazi hapa duniani, Yesu atalikiri jina lako mbele za Baba na mbele za malaika. Ni furaha iliyoje kwamba jina langu Shegihiru linakiriwa mbele ya Baba, mbele ya Mungu Baba na mbele ya jeshi kubwa la malaika watakatifu. Ni furaha iliyoje kwamba Shegihiru ameshinda, Shegihiru amefanikiwa kuifanya kazi yangu vizuri. Ni furaha iliyoje, ni furaha iliyoje, ni furaha ya kipekee kabisa majina yetu kuweza kutajwa mbele za Mungu. Siku hiyo unaingia mbinguni, jina lako linaitwa, jina lako linaitwa kwamba umeshinda, kwamba umefaulu, umeshinda. Jina lako litapokelewa kwa bashasha mbele za jeshi kubwa la malaika, maana utakuwa umeshinda. Unakuwa ni miongoni mwa makamanda ambao wameshinda katikati ya vita hii kubwa ambayo tumeipigana hapa duniani. Ndio maana ni vizuri kuomba neema, tupigane vita hii vizuri, tuweze kumvunia Bwana matunda, wala tusilegee, wala tusikate tamaa, wala tusirudi nyuma. Haijalishi mambo magumu yaliyoko mbele yetu, haijalishi mambo ambayo yanaweza yakawa wakati mwingine yanajaribu kukatisha tamaa, yanajaribu kukatisha tamaa safari yetu ya utumishi wetu. Nilikuwa ninahubiri juzi Jumanne kwenye kusanyiko letu la maombi kanisani kwetu. Huwa tuna maombi kila siku, kila siku jioni huwa tuna maombi. Nikawa ninasema jambo hili kwamba vita yoyote ambayo inakuja mbele yetu, majaribu yoyote, mateso yoyote yanayokuja mbele yetu, dhumuni lake ni moja tu, sisi tuiache imani. Dhumuni lake ni moja tu, sisi tuache utumishi, tuache kila ambacho Mungu ameweka ndani yetu, tuache. Ndiyo dhamira ya mateso, ndiyo dhamira ya majaribu, yanatamani kuturudisha nyuma kiimani, ili tusiendelee kumwamini Mungu, tusiendelee kumtumikia Mungu, tusiendelee kufanya kazi ya Mungu. Ndiyo pekee, kwa hakika ndiyo pekee ambacho adui huwa anakusudia kwenye maisha yetu. Lakini nikutie moyo mpendwa mwana Mungu, tukishinda, Bwana Yesu atalikiri jina lako mbele ya Baba. Bwana Yesu atalikiri jina langu mbele ya jeshi la malaika watakatifu. Ni furaha na ni heshima ya kipekee kabisa majina yetu kutajwa mbele za malaika. Ni furaha ya kipekee, ni heshima, ni heshima. Dhamiria kupata thawabu hizi kwa jinsi ambavyo utamvunia Yesu matunda kwa gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote ile.
Hii ni thawabu nzuri mbele za malaika na mbele za Mungu. Sisi ambao hatukuwa kitu hapa duniani, lakini siku hiyo mbele ya Baba, mbele ya jeshi la malaika watakatifu, unaweza ukaona jina lako likitajwa. Unaweza ukawa jina lako halitambuliki popote. Inawezekana hata kwenye kijiji, hata kwenye wilaya, hata kwenye nchi. Huwa ninapenda kuambia watu, tuache utumishi wa kutaka tuwe watu maarufu. Nadhani tudhamirie kuwa maarufu mbinguni. Ndiyo, huwa anazungumza maneno haya, hata kama tusipojulikana hapa, tutamani kujulikana mbele ya kiti cha enzi. Kwani kuna faida gani kujulikana hapa duniani alafu mbingu zisikujue? Kuna furaha gani? Kuna faida gani? Kwa hiyo hatuna sababu ya kupigana hapa duniani. Ndio maana nikaa nasema kwamba nyota zetu zinaweza zikang'aa, wala hamna sababu ya kugongana. Sisi tufanye kazi yetu ya kumvunia Yesu matunda, siku ile tupewe thawabu, siku ile tupewe thawabu, siku ile tupewe thawabu. Majina yetu yakiriwe mbele za malaika, majina yetu yakiriwe mbele za Mungu. Hii ndiyo thawabu kuu ambayo kila mmoja wetu anapaswa kuidhaminia, anapaswa kuidhaminia kabisa kabisa, ili aweze kupokea kutoka kwa Baba wa mbinguni. Hii ni thawabu ya muhimu sana, mpendwa mwana wa Mungu, ambayo kila mmoja wetu anapaswa kwa gharama yoyote ile kumlingana Bwana, kumtumikia Mungu kwa uaminifu katika dunia hii, kuwaleta watu kwa Yesu waweze kuokoka, waweze kuokoka, wasamehewe uovu, makosa na dhambi, na Mungu atakuvika, atakukiri jina lako mbele za malaika. Hili ni ombi langu mpendwa mwana wa Mungu, Alhamisi ya leo tunapoendelea kusonga mbele kutafuta uso wa Mungu, kwamba tuendelee kujibidisha kufanya kazi ya Mungu, maana majina yetu yatatajwa mbele za Mungu. Ni furaha iliyoje kusikia jina langu Shagiru likitajwa mbele ya majeshi ya malaika watakatifu, kama sehemu ya watu tulioshinda hapa duniani, kama sehemu ya watu tuliovumilia hapa duniani, kama sehemu ya watu ambao tumesamehewa hapa duniani, kama sehemu ya watu ambao wamepata neema hapa duniani, kuifanya kazi ya Mungu kwa mafanikio na ushindi mkuu. Si swala la kuwa maarufu hapa duniani, tunahitaji sisi tutambulike mbele ya kiti cha enzi. Mpendwa mwana wa Mungu, nitamalizia hizi thawabu zingine kesho kama Mungu atanipa neema ya uzima, nitamalizia kesho. Lakini ni ombi langu mpendwa mwana wa Mungu, wewe ambaye unasikia sauti hii, ni vizuri sana ukaweka dhamira ya kumtumikia Mungu. Wakati mwingine kibinadamu huwa hatujui mwisho wa maisha yetu ukoje. Kama ungeweza kuwauliza watu ambao siku ya jana Jumatano walifariki, ungeweza kuwauliza kwamba hatima yao walikuwa wanaionaje, ninasadiki kwamba watakueleza hawakuwa wanafikiri kwamba mauti yao ilikuwa jana. Wengi wao walikuwa wanaona mauti yao iko mbali. Ndio ubinadamu ambao huwa unatudanganya kwenye maisha yetu. Huwa tunaona bado tuna nafasi nzuri ya kutubu. Lakini sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, neno la Mungu linasema msikiapo sauti ya Roho Mtakatifu, hiyo ndiyo siku maalumu ya toba. Leo mkisikia sauti yangu, basi mnaweza mkatubu. Ndivyo Biblia inavyosema. Mpendwa mwana wa Mungu, chukua nafasi ya kutubu, maana huu ndio muda uliokubaliwa. Wakati wa wokovu ni sasa, ndio muda uliokubaliwa, wakati uliokubalika. Biblia inasema Mungu alitusikia siku ya wokovu. Mungu yuko tayari kutusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa. Siku ya wokovu ni leo, Alhamisi ya leo. Wakati uliokubalika ni Alhamisi ya leo, wala sio kesho Ijumaa, wala sio kesho kutwa Jumamosi. Usiseme Ijumaa nikifunga ndio nitatubu. Usiseme Jumamosi nikifunga ndio nitakaa kwenye toba. Usiseme Jumapili ukifunga ndio utatubu. Saa ya wokovu ni sasa. Wakati uliokubalika ni sasa. Wakati wa toba ni sasa. Mpendwa mwana wa Mungu, hatujui hatima yetu, hatujui mwisho wetu ukoje. Ni ombi langu Alhamisi ya leo uchukue hatua ya kufanya toba mbele za Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye unatamani kuokoka, unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatamani kufanya maungamo, unakiri ndani yako moyoni mwako kwamba kweli umemtenda Mungu dhambi na unatamani kuweza kufanya toba. Yesu anatoa maagizo kupitia kinywa cha nabii Yohana. Anasema Mwenye kujitakasa na azidi kujitakasa. Alhamisi ya leo tena siku nzuri ya kujitakasa. Alhamisi ya leo tena ni siku nzuri ya kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka niombe na wewe ambaye unataka kufanya maungamo. Unasema unatamani kufanya maungamo mbele za Mungu. Sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe uovu wangu wote na makosa yangu yote. Nimekutenda dhambi wewe Bwana, wala sistahili lolote mbele zako. Ninaomba Bwana unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Amen. Hongera sana mpendwa mwana wa Mungu kutengeneza na Baba wa mbinguni siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Muda wetu ni mchache sana hapa duniani. Hatuna muda wa kutosha wa kuchezea. Kila nukta ambayo Yesu anatupa tuitumie vizuri kwa ajili ya kumtumikia yeye. Acha niombe kwa ajili yako. Kama ulikuwa uendi kanisani, tafuta kanisa ambalo liko karibu na wewe, ujiunge nao, umtafute Mungu. Tafuta kanisa ambalo watu wako serious kwenye maombi na kujifunza neno la Mungu ili uweze kukua vizuri kiroho. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amefanya matengenezo pamoja nawe. Ninamkabidhi mikononi mwako. Ninaomba Roho Mtakatifu msaidie kuweza kusimama imara kwenye wokovu. Ninamwombea neema ya kuzidi kusonga mbele katika kutumikia wewe katika majira na nyakati hizi ngumu ambazo tunazipitia. Baba, ninamwombea neema. Lakini pia ninaomba neema kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ni mgonjwa, ni dhaifu. Ninaponya kila ugonjwa na udhaifu ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaponya katika jina la Yesu kila udhaifu, kila ugonjwa, kila fadhaa ndani yake. Ninaponya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaibariki siku nzuri ya Alhamisi ya leo kwa ajili ya watoto wako hawa, kwa ajili ya wanawake na wanaume, kwa ajili ya vijana wa kike na wa kiume wanapoenda kukutumikia Bwana. Ninabariki mapito yao, ninabariki biashara zao, ninabariki kazi za mikono yao, mifugo yao, mashamba yao, kazi za kuajiriwa kwao. Ninabariki kwa jina la Yesu. Neema iongezeke juu yao Alhamisi ya leo, na utukufu wako Mungu walinde katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki sana. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu mwema na mwaminifu.
Mtakatifu.